Harakati za Bongo.
Tunafanya nani hii wanaita nani dirisha kidogo, eh? Kuko wachezaji wane walipashwa sinya. Hii tunaita munasema nani mbele ya Ijumaa ile siku ya ine mnaitaje? Alhamisi. Napigia wenyekiti simu, munipatie nani jibu ya ile ma discussion yenye munasumulia na wale watu wote tatu wane wenye tulichakua. Coach, mambo yote tayari. Wananiambia mambo yote tayari. Ule striker wa Uganda Kasumba asema mambo yote tayari. Kesho tulisikilizana president wake, tunakamata ndege tunaenda Kenya, anasinya mambo yote tayari. Wa Mwadui wananiambia tulishamalizana mambo yote tayari. Goalkeeper wa Kenya tulishamalizana mambo yote tayari. Okay? Jana mtu alienda Kenya, alirudia jana. Mimi nasema balishamalizana, anakuya tunachuchungia, anacheka. Aniambii kitu yoyote. Saa 4 ya usiku wananipigia simu, coach, huwa Mwadui anasema hata sinya tena. Mimi nakwambia hii siku ya 4 unaniambia mlishamalizana mambo yote. Sasa sababu gani? Kama unasema ulishamalizana, sababu nini? Alishasinya, ulimupa kopi, wewe uko na kopi. Mnamalizana sasa, mlimalizana namna gani? Saa 4 ya usiku inabakia saa 2 wafunge dirisha. Ukeo niambia sema wa Mwadui hatakuja, striker wa Kenya Uganda hatakuja. Me mko vitu ya ugonjwa. Njoo mimi nawaambia. Njoo nawaambia. Sasa mie nawaambia jamaa, nisisikie mtu mwenye atakia kuniambia koche kikombe, koche kinini. Play yetu ilikuwa je? Mimi nalijua atukufanya nani hii wanaita recruitment ya kununua wachezaji mwanzo wa mwaka. Hatukununua wachezaji. Kisha tukununua wachezaji hapana Makambu. Plan yetu ilikuwa hii nani ya kwanza, kipande cha kwanza. Tutoke watatu, wanne, tusikuwe mbali na wale wenzetu. Tusikuwe mbali, tukue tukakuwa watatu wanne na pointi 2 3. Second nani ya pili, wakati tutanunua wachezaji wale wanatukosea, mtaona. Sasa leo anakia kuniambia fulani anaye saa 2 mbele ya kufunga dirisha, na alikuwa na wachezaji ule anacheza nani Mozambique, alimaliza nani siyo mnaita meilleur buteur, huyu mwenye aliingiza magoli mingi kunani na timu yao wanabeba kikombe. Alikuwa na Ningoya coach nani mimi juu ya Uganda, tukatia priority Uganda, ule nikamwambia uache. Mimi jana usiku nampigia simu saa 5 usiku, ananiambia bye coach, mimi naisha sinya nani Egypt. Angalia vitu ya ovyo. Vitu ya ovyo. Sasa tutaendelea kucheza hivi mpaka mwisho wa mwaka. Na nione huyu mwanza coach leo, kesho ni Simba, kiapa kwenda. Jamaa, nadhani naweza mpiga kofi. Bui Afiz breakfast. Anambia coach, uliona yule goalkeeper? Goalkeeper gani? Huko goalkeeper mwa alisinya, mimi simjue. Anasinya Yanga. Simjue. Mimi nasema simjue. Mimi simjue. Jina yake sina lazima yake. Mimi simjue. Simjue. Namna gani mnaweza kwenda kusinya mchezaji bila kuniambia? Simjue. Sinjue naliwaambia. Haingekuwa tu asema hao watu hao vijana hao washabiki wao wanawafurahi na timu yao, ningewaachia yake jana. Kweli? Ningeacha. Ningeacha. Siwezi tumika na vitu ya ovyo hivi. Ya ovyo, ya ovyo kabisa. Tunabakia wote maamuzi ni kusema kama tunaendelea na wale wale wenyewe uko pale. Boban ndio mchezaji mmoja mwenye mimi alichagua. Mimi mwenyewe. Nalienda kule ku ofisi ya Ndama kule tulikuwa tunasumbulia na Ndama. Mambo mengine hapana ya mpira. Wakati tu niko office biko naonesha ile match ya African Lions na timu moja hivi na nani Lipuli. Na kwa naangalia tu, mimi naangalia mchezaji huyu ni nani huyu? Anacheza timu ya ovyo hivi. Mnihurumie bwana, hapana ya ovyo, me timu ya chini kufatana na quality yake.
Unasikia? Asa mimi naambia sawa, wewe anacheza mtimu huyu anapaswa kucheza Yanga, Simba, Azam. Namwambia Ndama, huyu mchezaji kuna akili sana ya mpira. Iko na akili sana. Hii unaona hapa mapasi kunafanya. Hakuna wachezaji wengi wa hii ligi wanafanya hivi. Wachezaji wengi wanakimbia bure bure bure. Yeye yote anafanya anaifanya na precision ya pass, na akapata mpira. Akili ya kwanza nitafute striker iko wapi, win iko wapi, nimupe mpira. Nikamwambia huyu sababu kana tuwezi mtwaa. Akaniambia coach, tuweza mtwaa pale pale. Ndama akasema niko na namba ya president wake, ngoja nimpigie. Akampigie. Akamwambia mwambie bwana, sisi tumtwale hapa kudirisha dogo. Oh, watu wananiambia iko hivi, iko hivi, iko hivi. Iko hivi, mtaona. Mtaona kama iko vile tena, haiko vile tena. Mtajionea. No, njoo ile Bomba ni mchezaji wa Azmak, Aziz Makukula. Aziz Makukula ni ule mchezaji mwenye alicheza national team ya Portugal, ni Mkongomani. Okay? Aziz Makukula iko na academy yake ya wachezaji wake. Kulisha kwa karibu wachezaji 10 walishaenda Portugal, wanaenda Belgium, wanaenda wanene, mkaangalia wachezaji wengi wenye anatuma Ulaya. Yeye kuna ile akademi yake. Boban alikuja, mnajua Kongo kuko problem ya Schengen. Schengen walifunga. Schengen ile inatia mavisa ya mainchi yote ya Ulaya. Kufuatana na problem politique walifunga Schengen. Haiko tena. Unasikia? Sasa kwa kupata visa inakuwa problem. Inafaa uende ku ubalozi wa France utafute visa, uende ubalozi wa Belgium utafute. Zamani wakati Schengen iko haikukuwa tena vile. Wanafunga hiyo miezi 4, miezi 5. Zamani ilikuwa unaenda ku Schengen unalomba visa ya ile ma Union Européenne, ile ma nchi yote inafanya Union Européenne. Sasa ule Azmak, ule mchezaji anakaa kwa ule Azmak, anamkulisha na nani, safari yake ilikuwa aende Ulaya, me ana visa apatikane, visa ipatikane. Kisha wapate visa, mimi nikamwambia sasa unamweka hapa sababu gani? Atabakia tu hapa, inafaa acheze. Akaniambia coach, kama unaweza enda naye miezi 6 kule sawa. Mimi nasema twende. Unasikia? Vile vile mambo walisumulia na ule Azmak mpaka jana hii, kulikuwa tu kitu kidogo tu ya kufanya na ule mtu wake kusudi pesa ya kusema kama wa nani wa ya na, ile wanaita nani TMS, transfer international ya TMS. Ile pesa ingekuwa tu wangetumia kule kusudi TMS ende. Me ule Azmak yeko professionnel, haina huyo kusema bwana tutafanya kwanza hivi tutaangalia nyuma. Hakuna, ni kuandika na inafanyika pale pale. Okay? Yeye atumikake na vitu ya kusema kama tulakane, eh? Mnasema kulaka? Mimi nakulaka, promise. Tusikilizane vile. No, yeye iko professionnel. Sinya unafanya nani? Kisha ikukua Boban atarudia kesho.
Harakati za Bongo.
Yo.